الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Bado tunaendelea na sira ya Bwana Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr radhiyallahu ta'ala wa arda. Qasim kama tulivyopita ni mjukuu wa Abu Bakr ni Siddiq, na kwa bahati mbaya ameuawa baba yao Muhammad ibn Abi Bakr wakiwa bado ni mdogo yeye na mdogo wake, na tukaona wakachukuliwa na ami yao. Alipowachukua kisha mama Aisha radhiallahu ta'ala anhu akenda na yeye akawachukua akawalea yeye kama shangazi yao, na alikuwa na haki mama Aisha ya kuwalea watoto kwa sababu ya udogo wao, na kama sababu mwenyewe alizozitoa radhiallahu ta'ala anha. Tuko katika fakra ya mwanzo ukurasa wa 306. Yaqulu al-imam wa fi dhati yawmin, na siku moja, albasatna thiyaban bidha. Bwana Qasim anatoa habari tayari wako kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, akawalea kama mama Rahima, na wakapenda malezi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Basi anasema siku moja, wa dhata yaumin wa fi dhati yaumin, na siku moja, albasatna thiyaban bidha, alituvalisha nguo nyeupe. Thumma ajlasatni ala ihda rukbataiha, kisha akaniweka mimi katika moja ya magoti yake kwenye paja lake. Wa ajlasat ukhti, na akamweka dada yangu pia ala rukbatiha al-ukhra, kwenye goti lake na paja lake jingine. Kwani kama watoto wake amewalea kwa huruma zote na kwa upendo kabisa. Akawavalisha nguo za kupendeza, akamweka paja la kushoto na mmoja akamweka paja la kulia. Qala wa kanat qad da'at ammi, na alikuwa tayari ameshamuita ami yetu Abdurrahmani ibn Abi Bakar. Abdurrahman ibn Abi Bakar ndiye aliyewatoa kule akawaleta Madina. Alipofika mama Aisha akawachukua nyumbani kwake Abdurrahman ibn Abi Bakar akawalea yeye. Baada ya kuwa wakubwa sasa, anamuita kuja kumkabidhi watoto wake. Qala waqad da'at wa kanat qad da'at ammi, na alikuwa tayari amemuita ami yangu Abdurrahmani, bwana Abdurrahman. Falamma dakhala alaiha hayyatuhu, wakati alipoingia Abdurrahman kwa mama Aisha akamwamkia, hayyatu, akamwamkia. Thumma takallamat, kisha mama akaanza kusema maneno haya. Qala, akasema fahamidallahi azza wa jalla. Jambo la kwanza akamshukuru Mola jalla wa ala, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa athna alayhi, na akamsifu Mola jalla wa ala, bima huwa ahluhu, kwa lile linalostahiki kusifiwa. Kwa hivyo akaanza na shukurani na hamdala na akamsifu Mola jalla fi ulahu. Falamma raaitu, anasema Bwana Qasim, fama raaitu mutakalliman, sijaonapo mzungumzaji qattun, hata siku moja, min rajulin, katika mwanamme, au imraatin, wala katika mwanamke yoyote, sijaonapo kablaha, kabla ya mama Aisha, wala baadaha, wala baada ya mama Aisha, asaha, aliyekuwa na fasihi ya kuzungumza na maneno, minha, kumshinda mama Aisha, lisanan, kwa kuzungumza kwa ulimi, wala a'zaba bayanan, wala aliyekuwa na utamu wa mazungumzo. Bayan ni ubainifu, yani maneno yake yalikuwa bayan, yako wazi kabisa, si maneno ya kuvungavunga, maneno yake mazuri yako bayan, yako fasihi. Wanasema Bwana Qasim hajapatapo kuona mwanamme wala mwanamke kabla maisha wala baada aliyekuwa na bayanan na aliyekuwa na atyab kalama. Qala thumma qalat, kisha akaanza kumwambia kakake, ai akhi, ewe kaka. Ai akhi bimaana ai bimaana ya akhi, ewe kaka yangu, inni lam azal, mimi bado sijaacha, araka mu'ridan, na kuona kama umeniachia, anni, kama umenipuuza hivi, mu'ridan anni, bado na kuona ni kama mubaidan li, umejitenga nami, kama kwamba Abdurrahman hakupenda kitendo cha Mama Aisha kuwachukua wale watoto. Kama watoto wako sawa na mimi watoto wangu ni watoto wa mdogo wangu, ni watoto wa mdogo wako, tatizo liko wapi? Na mimi ni mwanamume, wewe mwanamke, niachie mimi nile. Lakini basi kwa hivyo Abubakar, afwan, Abdurrahman kama kwamba akafanya i'rad, kama akamwachia mama Aisha. Qalat, kwa hivyo mama akamwambia, inni lam azal, bado mimi sijaacha, araka, na kuona, mu'ridan anni, kama umeniachia, mundhu akhadtu hadhaini as-sabiyataini mink, toka nilipowachukua hawa watoto wawili kwako, na kuona kama hivi umeniacha hivi, wadhammamtuhuma ilayya, na nikawaleta kwangu mimi, naona kama ili jambo halikufurahisha hivi. Qalat, mama akamwambia, wa wallahi, na kuwapia ndugu yangu, ma fa'altu dhalik, mimi sikufanya vile, tatawulan anka, kwa kukupandia juu, kwa kukudharau, sijafanya hivyo. Kwa hiyo la abada, tatawulan alaik, sijafanya hivyo kwa tatawula, yani i'tila alaik, kwa kukalia juu, kwa kukupandia juu, kwa kukudharau, abada, sijafanya hivyo. Wala su'a dhanni bik, wala sijafanya vile kwa kukudhania vibaya. Unielewe, niliwachukua hawa kwa sababu maalumu, sio kwa kukudharau wala kwa kukudhania vibaya. Mimi sikudhani vibaya, kwa nini sasa? Kwa hiyo anamwambia wala su'a dhanni bik, wala sijawachukua watoto hao kwa kudhania vibaya. Pia wala tihama lak, sijawachukua watoto hao kwa kutuhumu pengine una tatizo na kadha. La tihama lak, si kwa kukutuhumu, bitaksiri fi haqihima, kwamba utapunguza haki zao, hutowafanyia haki. Sija kufanyia hivyo hata siku moja. Kwa Mama Aisha anamwambia Abdurrahman ibn Abubakar, hawa watoto sikuwachukua kwa sababu wewe pengine ni mdogo kuliko mimi na kukalia juu na kufosi. Wala sikuwachukua kwa sababu nakudhania vibaya pengine, la. Wala sijawachukua watoto hawa kwa pengine na kutuhumu hutowafanyia haki, abadan. Kilichonifanya niwachukue watoto hawa ni hichi. Qala walakinnaka, lakini wewe nilivyoona, rajulun dhu nisa, ni mtu mwenye wake wengi. Rajulun dhu nisa, ni mtu mwenye wake. Na naam, ni jambo waqii, wanawake wa leo ndio wale wale wanawake wa jana. Tofauti inapatikana, lakini muadhamu ya mambo yako vile vile, ndo wale wale.
Min Hawa ila akhiriha. Sifa zao, tabia zao zinalingana. Kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha anajijua yeye na anawajua wanawake wenzake, akaamua watoto wachukue yeye, amwachie kaka yake na wake zake kidogo, mpaka watoto wajikuze, wasibakie watoto wadogo. Wanaume hawakai majumbani, watoto hawa ni wadogo bado. Akiwaacha pale, akiwaacha na wake zake, hatuwadhani vibaya, lakini binadamu unaweza ukapita kwa njia yoyote ile. Almuhim, qala walakinaka, lakini nilikuona kaka, rajulun dhu nisa, ni mtu mwenye wake wengi. Nisa ni zaujat, una wake wengi, na huku unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Wa huma sabiyani, na hawa watoto bado ni watoto wawili, saghirani, wadogo, watoto wadogo. La yaqumani bi amri nafsihima, hawawezi hata kusimamia jambo la nafsi yao wenye wao. La yaqumani bi amrin nafsihima, hawawezi kusimamia hata jambo lao wenye wao, wakakoga wenye wao, wakafanya wenye wao, wakavangu wenye wao, hili bado hawajaliweza, ni watoto bado waduchu. Hichi ndicho kilichonifanya mimi niwachukue watoto. Qalat, akasema mama, fakhashitu, nikaogopa, an yara nisauka, wasije wakaona wake zako, minhuma, kwa hawa watoto hawa, ma, jambo ambalo yatakadharnahu afwan, watalionea kama uchafu hivi. Kunaweza ukatokea kitu wakaona ni kama uchafu. Mtu mwanawe hakuna uchafu. Na ndio maana mtu mwanawe uchafu anaweza akausifu kinyesi, yeye akasema mafuta mazuri kwa sababu ni mwanawe. Lakini mwanawe ziwe subhanallah, huyu mtoto bwana hasikii, mtoto hakadha, mtoto kadha, ili mradi tena mashaka. Kwa hiyo akamwambia mama Aisha kwamba khashitu, nilichoogopa, an yara nisauka, wasije wakaona wake zako, minhuma, kwa hawa watoto, ma, jambo ambalo yatakadharnahu, litawachukia, wataona ni uchafu. Wakiona ni uchafu hawatawashughulikia vizuri hao watoto. Bas ndio hilo tu. Fala yatibna, kwa hivyo zisije zikafurahi, bihima, kwa watoto wawili hawa, nafsan, nafsi zao, nafsi zao hazitofurahi. Hawa ni watoto, na watoto hawajui kutengeza wala kuharibu, wanajua kufanya walitakalo. Akaja akaingia akafanya hichi, kumbe anaharibu. Wake zako wakaja wakaona jambo hili haiwezekani, huyu si mtoto huyu bwana, ametumwa huyu. Watoto kadha kadha wakaleleka katika mazingira mazito, wakakosa haki zao za upendo na haki zao za kufanyiwa khairi. Kwa mama Aisha aliona jambo hilo akaamua kuwachukua watoto. Qala wawajadtu, na nikaona, anni, kwamba mimi, ahaqu, nina haki zaidi, minhunna, kuliko hao wake zako, bilqiyami ala amrihima, kwa kusimamia mambo ya hawa watoto wawili, fi hadhihi alhal, katika hali hii walionao ya uduchu, bado ni vichanga. Kwa hivyo mimi nina haki zaidi kuliko wao, mimi nina haki zaidi kuliko wao, kwa hivyo ndo nimewachukua kuliko wewe kubakia nao. Qala wahahuma, sasa hawa unawaona. Mama Aisha amemwita kwenda kumkabidhi. Wahahuma, na hawa sasa, alana, sasa hivi, qad shabba, tayari wameshakuwa ni wawili, Qasim na mdogo wake wa kike. Wahahuma alana, na hawa sasa hivi, qad shabba, tayari wameshakuwa. Wa asbaha qadirin, na wameanza kuwa wanaweza sasa, ala alqiyami biamri nafsihima, kusimamia mambo ya nafsi zao wenye wao. Wanaweza kwenda chooni na kutoka, wakakoga na kuvaa nguo, wakafanya na kufanya kufanya. Sasa wamekuwa vijana hao. Kwa hivyo nimewaleta maksudi, fakhudhhuma, wachukue, wadhammihima, na uwaunganishe, ilaika, kwako wewe. Kwa hivyo wachukue wale sasa, wamalizie majukumu yao. Akamkabidhi Abdurrahman kwa wema kabisa na kwa salamu. Na hapa tusome vitu jamani, tusome vitu kama anavyosema Mama Aisha, tusiwatuhumu wake zetu wala wawe zetu wala kadha kadha, lakini mara nyingi kunatokea mizozo mikubwa watu wanapoachana kwa watoto wadogo. Kama kuna shangazi ana watoto hawa watoto, Basi apewe huyu shangazi ya wale watoto, au kama mama yake muda kuwa hajaolewa, basi na apewe mama yake ya watoto na wale mama yake. Kusitokee mizozo, watoto wadogo kuchukuliwa na mwanamme watahangaika. Lazima tukubali hilo. Mwanamke uliyemuoa hata akiwa na huruma kiasi gani haziwezi kumfika mama mzazi, na ndio maana mama akawa mmoja. Sisemi kwamba hawako wanafanya khairi nzuri kabisa na kazi kubwa, lakini maadamu hawa watoto mama yao yupo na bado hajaolewa, bora muachie mama yao atawalea. Mama yao ameolewa, watoto wapeleke kwa shangazi au kwa mtu mwingine ambaye aqrabu qarib, kuliko kuja kumwachia mke wako mwingine wa nyumbani. Kuna baadhi ya haki atazikosa huyu mtoto za upendo ule wa huruma wa ukaribu. Anaweza kumpenda laisa alqiyasi sana kabisa, lakini bado kuna hali ya ile hanin mtoto anaweza akaikosa, na ni mujarabu, kwa sababu mtoto hajawa mkubwa kiasi anajua kwamba si mama yake. Sasa kilichomfahamisha si mama yake kitu gani kama haambiwi? Hapo umekuja kulelewa tu, mimi si mama yako eh. Sasa mtoto mdogo utamwambiaje kwa wewe si mama yako? Mimi si baba yako, utamwambiaje mtoto mdogo kwamba wewe si baba yake? Manake sasa unamuharibu kichwa. Wenzangu huyu ni baba yako. Kwa hivyo unamkuta mtoto yeye mwenyewe anaanza kucheza peke yake peke yake, anajitenga kwa maksudi. Ashaambiwa mapema kwamba mimi si baba yako, mimi si mamangu. Mtoto naye ana akili zake yeye, si za kitu kizima, lakini zake yeye na zinamtosha mwenyewe, na anafahamu, anafahamu. Kwa hivyo almuhim, yanapotokea mambo kama haya lazima tu kwa usalama wa watoto, ili kuishi salama kimwili na kiakili, basi wapewe haki ambazo zitawafaa. Watu wasing'ang'aniane tu, utakwenda kunipa polisi hao, mimi mwenyewe nawataka wanaoweza huo. Hakuna haja hiyo. Waache watoto watumie raha kwa mama yao, kwa shangazi yao na kwa watu wengine. Wewe peleka huduma, peleka huduma. Ni aula wa atyab. Tunaona hapa hapakuwa na mzozo, lakini kwa nini mama Aisha amekwenda kuwachukua watoto? Kwa sababu naam, yeye ana haki, yeye ni dada wa kaka, yani dada wa baba wale watoto. Vyovyote vile dada wa baba wa watoto atakuwa na huruma kiasi kuliko mke kuolewa tu. Hawa mpaka anawakabidhi hawa, tutaona mbele huko kwamba Qasim alikuwa haondoki kwa shangazi yake. Sio kwamba shangazi tu, bali yale mapenzi aliyoyapata na huruma ilikuwa zinamsuta asiondoke kwa shangazi yake. Akawa anatadawal baina ya chachi yake na kwa ami yake. Na hivi alhamdulillah kwamba takriban roho zao zilikuwa sawa, kwa chachi yake kuko sawa na kwa ami yake kuko sawa. Je, kungekuwa kwa ami yake hakuko vizuri? Kwa hiyo ni mambo muhimu haya ya kuangalia yanapotokea majambo kama haya. Qala, anasema al-Imamu rahmatullah, fakhudhhuma, kwa mama Aisha akamwambia wachukue sasa, wadhammihuma ilaik, na waunganishe kwako, yani wachukue uwe nao sasa, yani amsikuhuma, dhammihuma amsikuhuma, wazuie, wakamate, waelekeze. Fa akhadhana ammi Qasim, anasema akatuchukua ami Abdurrahman, wa dhammana ila baitihi, na akatupeleka nyumbani kwake, akatuzuia katika nyumba kwake, pia akatuunganisha katika watoto zake. Wakakaa kwa ami yao Abdurrahman ibn Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Baida, Sheikh anasema pamoja anna al-ghulama al-bakriyun, baida, wakati ambapo anna al-ghulama al-bakri, kijana huyu mkakamavu, dhalla mualliqa alqalb, aliendelea kuunganisha moyo wake bibaiti ammatihi, kwenye nyumba ya shangazi yake. Pamoja na hivyo moyo wake ulikuwa muallaqa fi baiti ammatihi, moyo wake umegusa, umetundikwa, yani umeunganishwa katika nyumba ya shangazi lake hasa. Anakaa kwa ami yake, lakini kwenda kwa shangazi yake. Qala Baida, wakati ambapo anna alghulama albakriyi, kijana huyu mdogo, dhalla muallaqa alqalbi, aliendelea kuunganisha moyo wake bibaiti ammatihi, kwenye nyumba ya shangazi lake ummil mu'minin, mama waumini, mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Fa'ala ardhin, katika jambo lililomfanya moyo wake usiondoke kwa nyumba mama Aisha, anasema al-Imam fa'ala ardhin, Kwa sababu ilikuwa katika ardhi nyumba hiyo, nyumba ya mama Aisha. Faala ardhin, ilikuwa katika sehemu baitiha, nyumba yake, almudhammakha, inayonukia, almudhammakha, inayonukia, bituyubi annubuwati, na marashi ya utume, yani tuyub, manukato ya kiutume. Faala ardhi baiti almudhammakha, katika ardhi ya nyumba yenye kunukia, bituyubi nubuwati, manukato ya kiutume, daraja, ndipo alipoleleka Bwana Qasim. Kwa miongoni mwa mambo yaliyomsaidia sana daraja, bimaana nashaa tarabba, alileleka katika nyumba hii ya mama Aisha. Wa fi aknafi, na katika aknaf maana yake rahab. Wa fi aknafi sahibatihi, na katika malezi ya mke wake Mtume ambaye ni mama Aisha, tarabba wa tara'raa, alileleka na akakuwa. Tara'raa ni kuendelea katika ukuaji, alikulia pale. Kwa hiyo nyumba ikawa ni nzuri kwake yeye. Wa min hananiha, na katika mapenzi ya mama Aisha, almutadaffiqi, yaliyoenea, nahala, ndiyo aliyokunywa Bwana Qasim, wartawa, na akashiba kabisa. Kwa hivyo alishiba katika upole wa mama Aisha na ndio aliyokunywa. Fasara yuwazzi'u, akawa kijana huyu Qasim yuwazzi'u, anagawa waktahu, muda wake, baina baitiha, baina ya nyumba ya mama Aisha, wa baiti ammihi, na nyumba ya ami yake Bwana Abdurrahmani ibn Abi Bakar. Kwa hivyo anakwenda kwa shangazi lake, anakwenda kwa ami yake, anakwenda anagawa nyakati za kufika. Waqad dhallati dhikrayatu, na ziliendelea zile kumbukumbu, manzili ammatihi, ya nyumba ya shangazi lake, ashadhiya, kumbukumbu zilizokuwa nzuri za kunukia. Ashadhiya yani kumbukumbu zenye manukato. Kila nyumba ina atadhkiriyati, ni yale mambo yanayopatikana katika sehemu. Yani umekwenda siku moja mathalan, ukaangalia kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kwa unakwenda kukaa mbali unakumbuka kwamba kule kwenye nyumba kuna hichi, kuna hichi, ile inaitwa tadhkiria. Sasa akawa anampitikia Qasim kwamba kule nyumbani kwa chachi kuna hichi, kuna hichi, hichi nimekiona, hichi chakiona, hichi mathalan. Qala waqad dhallat dhikrayatu, na ziliendelea zile fikra, zile kumbukumbu, manzili ammatihi, ya nyumbani kwa shangazi yake, ashadhiya, kumbukumbu za kuvutia, annadiyatu arrifafa. Ashadhiya yani kumbukumbu zenye manukato, annadiya zilizokuwa safi, arrifafatu zilizokuwa mutalaim, mutalala, zinazomemetuka, talala, zilizokuwa mzuri bora kabisa, zilikuwa zile kumbukumbu tahya fi khatirihi, zinapita kwenye ubongo wake, kwenye akili yake, kwenye dhana yake, kwenye ukuaji wake. Kwa hiyo zilikuwa zinapitia zile kumbukumbu, mamtaddat bihi alhayat, kila maisha yalipoendelea basi kumbukumbu bado zinamjia, kumbukumbu zinamjia. Alikuwa ni mtoto mwenye akili inshallah. Qala fastami'i ila ba'dhi hadithi, hebu sikiliza baadhi ya mazungumzo yake Bwana Qasim, an tilka adhikriyat, kuhusiana na kumbukumbu alizoziacha kule. Haithu yaqul, anasema mwenyewe, qultu dhata yaumin, siku moja nilisema, liammati, kumwambia chachi yangu, shangazi yangu, Aishatan radhiyallahu ta'ala anha, afwan, radhiyallahu ta'ala anha, nilimwambia siku moja chachi yangu, ya umma, ya umma, yani ya ummata bimaana ya ummi, ya ummata, ewe mama, ikshifi li, naomba unifungulie mimi kidogo, an qabri nabii, nione kaburi la mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qabrai sahibaihi, na kaburi mbili zao rafiki zake nataka nizione. Fa inni uridu an araha, mimi nataka nione tu. Alikuwa Aisha ameweka pazia, amezifunika ili watu isiwe kila anaingia tena, kila anaingia, kila anaingia, la. Akaweka. Sasa huyu mtoto anakumbuka humu ndani wamo hawa jamaa. Siku hiyo ashakuwa kifaranga, akamwambia shangazi, hebu nifungulie nione, na nataka nione. Na shangazi yake hakuwa mchoyo kwa hilo. Qala qultu dhata yaumi liammati, siku moja nilimwambia shangazi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ya ummata, mama, ikshifi li, naomba nifungulie kidogo, an qabri nabi alayhi salatu wasalam, kaburi la bwana mtume, wa qabrai sahibaihi, na kaburi mbili za rafiki zake, yani Abubakar wa Umar. Tujue kwamba mtume alayhi salatu wasalam alizikwa kule chumbani kwake, kisha akazikwa Abubakar, kisha akazikwa Umar. Mtume alayhi salatu wa azka taslim alikufa Jumatatu, lakini akazikwa Jumanne jioni, usiku wa Jumanne. Na yote ilikuwa kwa sababu ya mambo yaliyojipitisha pale mpaka imecheleweshwa maiti. Watu walianza kuzozana kufa kwake. Asema bwana hajafa huyo. Amekufa hajafa. Na miongoni mwa watu wanaokataa kufa walikuwa ni watu wazito. Huwezi kutangaza tu, akiwemo Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na amesimama akiwa na hazmin, jazm. Yani yuko tayari kwa vovote. Anatangaza mtume hajafa. Kwa hivyo watu wote wakatulia kimya, asubutu kusema mtu mtume amekufa. Muda ukapotea, akaja Abu Bakar ni Siddiq kutoka Sinh. Alipokuja akaingia ndani kwa mtume, akaenda akamfungua, akambusu baina ainaihi. Ni sunna kwa maiti wako kumbusu baina ainaihi, paji la uso. Kisha Abu Bakari akasema tibta hayyan wa mayita, umekuwa mzuri uhai wako na hata maiti yako inapendeza kabisa. Akatoka nje akamwambia man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, aliyekuwa anamwabudu Muhammad ni taarifa tu kwamba Muhammad amekufa. Wa man kana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut, anayemwamini Allah na kumwabudu Allah basi tuendelee na kazi, Allah yupo hafi yeye. Kisha akamwambia wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ni kama adilla kwamba Abu Bakar amefariki. Innaka mayitun wa innahum mayitun, bimaana innaka satakunu mayit wa innahum sayakununa mayitun kadhalik. Kwa hiyo ni jambo waqi hakiki. Mata. Wakashangaa walioshangaa, akiwemo Abu Bakar, akiwemo Umar. Akamwambia la, akamwambia naam, ndivyo hali ilivyo. Ikatangazika mtume amekufa. Haya, kama amekufa basi waingie watu za kumtayarisha, muda umpotea huo. Wakaingia watu wa kumkosha mtume alayhi salatu wa azka taslim. Walipofika sasa wakaanza kuzozana na wao. Haya, tumkoshe vipi huyo? Tumvue nguo kama tunavyofanyiana au tumuoshe na nguo zake? Tumvue bwana, tusimvue bwana. Tumvue tusimvue, watu wakalala wote usingizi. Wote wakoshaji wakalala. Ndani ya usingizi wao wakasikia kwamba bithaubihi, mkosheni na nguo zake. Wal hadithi sahihi. Bithaubihi, mkosheni na nguo zake. Wakashtuka, mmesikia mmesikia, haya na nguo zake. Wakamkosha mtume alayhi salatu wa assalam. Walipokwisha kumkosha sasa, haya kaburi wapi? Baqi, katika makabiri almuslimin. Tumpeleke Baqi? Tusimpeleke Baqi. Tumpeleke wapi sasa? Mzozo ukaendelea, masiku yanapita. Akaja Abubakar ni Siddiq akamwambia, ninavyojua mimi kwamba watu hawa huzikwa walipokufa. Pale walipokufa wanazikwa hapo hapo, hawaondolewi, hawaondolewi. Basi watu wakubaliana kwamba tutamzika hapa. Akachimbiwa kabri, akazikwa. Kabla ya kuzikwa, Mafatima naye akaja akasema, ka vote mlivyokaa na mtume basi munzike kwenye mchanga, itakuwaje jambo hili?
Bwana Aba Huraira akamwambia, sikiliza mama, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tunachelewa, siku zishakuwa nyingi hizo. Akazikwa mtu alayhi salatu wa azka taslim. Baada ya muda mama Aisha akaona miezi miwili inaanguka ndani ya chumba chake, mwezi na ujua mmoja. Sasa leo imekuwa miwili tena imekuja chumbani kwangu. Akamwita Aba Bakari, mzee, nimeona miezi miwili inaanguka chumbani kwangu, ishara ya nini hii? Akamwambia utaiona karibu hiyo, hakuna haja ya kukwambia ni nini hiyo, kasumbuka bure, hiyo itakuja wenyewe tu. Naam, ni ru'ya haqa, ni ndoto ya kweli hiyo, wewe subirie tu. Alipokufa Aba Bakar akaenda akazikwa pale pale. Alipokufa tu Aba Bakar akazikwa chumbani kwake mama Aisha akasema bila shaka mwezi wa tatu na Umar, wala sina wasiwasi. Wakati alipochomwa visu Umar ibn Khattab alimwita Abdullah ibn Umar akamwambia, nenda kwa Aisha mwambie kwamba Umar anakuomba aje azikwe walipozikwa rafiki zake. Akipenda sawa, hakupenda usije ukamlazimisha. Ibn Umar akaenda kwa mama Aisha, alipomwambia akamwambia, mimi niliyajua zamani hayo, hilo si jambo la kuniomba, mimi natayarisha sasa hivi mje mchimbe kaburi, kwa sababu tayari ni ndoto yake ile. Alipokwenda akamwambia, amesemaje Aisha? Akamwambia amesema hakuna tatizo, anasubiri hilo. Akamwambia umemwambia vipi kwani? Nimemwambia amiri. Akamwambia umemwambia vibaya, mimi si amiri. Ameogopa kumwambia amiri almu'minin. Sasa nikisha kufa nenda ukamwambia Umar. Na nitakuwa nishakufa sasa, kama anapenda mwenyewe mtanizika, hapendi basi. Naam. Alipomaliza bwana Umar akaenda tena Abdullah ibn Umar. Mama Aisha akamwambia mimi nishakunja na kuachieni nyinyi. Akazikwa pale. Kwa hiyo pana makaburi matatu katika chumba cha Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Wakati huo mwenyewe akawa ana yastir, si kila anaingia tu anaona. Sasa kijana huyu tayari amekuwa kijana, anataka aone sasa kuna nini, hilo kaburi ndo nini, hao watu wako vipi? Akamwambia nifungulie nione sasa, nataka nione na mimi hao mabwana wakoje. Qala, anasema wakanatil quburu thalatha, na yalikuwa makaburi ni matatu. Ma zalat dakhila baitiha, bado yamo katika ndani ya nyumba Aisha. Waqad ghattatha, na alikuwa mama ameyafunika biha bima yasturha, kwa kile kinachoyasitiri anil aini, na macho ya watu. Alikuwa Aisha anayastiri na macho ya watu. Fakashafat li, nilipomuomba akanifungulia mimi tu, an thalathati quburi, katika makaburi matatu, la mushrifatin, hayakuja juu, yani hayakuinuka, wala watiatin, wala hayakubonyea chini, yako baina baina, yani iko sawa ardhi, hayako juu kwamba ni matuta makubwa, wala hayako chini. Qala, anasema qad muhidat, yametengenezwa yale makaburi, yameandaliwa bisighari alhasa, kwa vijiwe viduchu viduchu, alhumar, vyekundu, mimma kana fi bahati almasjidi, katika vijiwe vilivyokuwa pale uwanjani pa msikiti ndio vimetengenezwa kwenye kuburi. Akaiona, akaona yaliyopo. Qala faqultu, nikamwambia aina qabru rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kaburi la mtume ndio lipi hapa? Qala fa asharat biyadiha, Mama Aisha akaashiria kwa mkono wake, waqalat, akasema hadha, kaburi la mtume hili. Thumma tahaddarat, kisha Aisha yakamtoka ala khaddaiha, kwenye tama zake, damaatani, yakamtoka machozi mawili, kabiratani, makubwa, yani kisha machozi yakamtoka baada ya kumuonesha kaburi la mtume kijana. Fabadarat, akaharakia upesi kabisa, famasahatuhuma, akayafuta yale machozi ili asimuone kijana kwamba analia. Fabadarat, akaharakisha, famasahatuhuma, akayafuta, hatta la arahuma, ili nisiyaone, lakini kijana akishayaona. Qala wa kana qabru nabi, na lilikuwa kaburi la mtume alayhi salatu wa azka taslim, muqaddama ala qabri sahibaihi, lilikuwa liko mbele kuliko makaburi ya rafiki zake wawili. Kwa hivyo kaburi la Mtume liko muqaddam, liko mbele, na makaburi yale kidogo yamerudia nyuma kidogo tu. Qala, anasema faqultu, nikamwambia wa aina qabru jaddi Abi Bakar, sasa kaburi la babu liko wapi? Kaburi la babu liko wapi? Basi faqalat, mama Aisha akamwambia ha huwa dha, hili hapa ndo wenyewe hili, ha huwa dha, hili ndo wenyewe hili hapa. Wa kana madfunan inda ra'si nabii, na alikuwa amezikwa kwenye kichwa cha mtume huko, kichwani kwa mtume alayhi salatu wa azka taslim. Faqultu wa hadha qabru Umar, na hili lilobakia ni kaburi la Umar ile. Qalat na'am, akamwambia hilo lilobakia la Umar. Wa kanat ra'su Umar, na ilikuwa kichwa cha bwana Umar ridwanullahi alayhi inda khasri jaddi, liko kwenye nyonga ya babu, qariban min rijli nabi alayhi salatu wa azka taslim, karibu na miguu ya bwana mtume. Kwa hivyo mtume alikuwa muqaddam, Abu Bakar alizikwa kichwani kwa mtume, Umar akazikwa nyongani kwa Abu Bakar, kwa hiyo karibu na miguu. Wanasema baadhi ya wataalamu kwamba hichi kijinafasi kilichopo hapa ndio atakapozikwa Isa ibn Maryam radhiyallahu ta'ala anhu. Qala al-Imam rahmatullah, wa kana ra'su Umar ridwanullahi ta'ala alayhi inda khasr jaddi, na alikuwa bwana Umar amezikwa kwenye nyonga ya babu, qariban min rijli nabi alayhi salatu wa azka at-taslim. Lisema kwamba wanasema baadhi ya ahlu al-muarrikhin kwamba hii kinafasi kilichopo mtume huko huku, Abu Bakar amezikwa hapa na Umar amezikwa hapa, kinafasi hichi atakuwepo bwana Isa ibn Maryam radhiyallahu ta'ala anhu wakati atakaokuja ataishi, na safari zake za mwisho zitakuwa katika hija, akwenda kuhiji ama qiran au firadi kama anavyoashiria bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, yaqul, anasema walamma shabba alfata, alipokuwa sasa kijana, na tumemwacha yule binti sisi tunazungumza na Qasim. Insha Allah tukimaliza tukuje kuangalia, tutaanza pengine na sahabiyati, masahaba wa kike nao kidogo tupate faida kwa mama zetu, tusione sisi tu kwamba tumefanya vizuri, na wao wako waliofanya vizuri wanawake sana, mashaallah, wako waliofanya vizuri. Walamma shabba alfata, wakati kijana alipokuwa sasa albakri, kijana mkakamavu, kana qad hafidha kitab Allah, alikuwa tayari amehifadhi Qur'ani, kitabu cha Allah azza wa jalla. Wa akhadha an ammatihi, na alianza kusoma kwa shangazi yake Aisha radhiyallahu ta'ala anha, min hadithi Rasulillah ma sha Allahu an ya'khudha, alichopenda Allah tabaraka wa taala kukisoma, akasoma hadithi kutoka mama Aisha. Mama Aisha alikuwa ni muhaditha na alikuwa ni faqiha, ni mtaalamu wa hadithi pia ni mwanafiqhi Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Wa akhadha qala thumma aqbala ala alharam, kisha akaelekea harami nabi alsharif, akaenda katika msikiti wa mtume, msikiti wa mtume sasa. Thumma aqbala ala alharami an-nabiy sharifi, akaenda katika msikiti mtukufu wa mtume. Alharami nabi, yani ni ile sehemu za mtume alizoweka mipaka, ni harami ya nabii alayhi salatu wasalam sharif tukufu. Akaenda kwenye msikiti wa mtume, wanqataa ila halaqati alilmi, na akawa anatembea katika halaqati alilmi. Na hadi leo ndivyo msikiti wa mtume ulivyo, kuna halaka nyingi katika halaka za kiilmi, ni msikiti mkubwa sana. Kwa hivyo unakuta hapa pana halaka ya shekhe fulani, pale pana mwingine, kule kuna mwingine, sehemu nyingine kuna mwingine, ili mradi msikitini mule kwa siku mna darsa nyingi tu mtaaddid inaendelea. Msikiti ni mkubwa. Hata wakati wa huyu Al-Qasim ndio mara ya kwanza msikiti wa mtume kutanuliwa. Wakati huyu ni alim katika ulama wa masjidi ya mtume alayhi salatu wasalam, Ni mara ya kwanza msikiti wa Mtume kutanuliwa wakati wa Umar ibn Abdul Aziz, ndo wali wa Madina, na ulianza kwa dhiraa 200 200, yani urefu dhiraa 200 na mapana dhiraa 200. Lakini sasa hivi subhanallah, nafikiri waliokwenda waliona mambo makubwa sana. Yani umetanuliwa mkubwa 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 sana, wa kutosha kabisa. Qala, anasema thumma aqbala ala alharam an-nabi asharif, kisha akenda katika msikiti wa Mtume, wanqata'a ila halaqati alilmi, na akagura, yani akaelekea katika halaka za kiilmi, allati kanat tantathiru, ambazo zilikuwa zimeenea, fi kulli rukunin, katika kila kipembe, min arkani, miongoni mwa vipembe vya masjid, kila sehemu kuna dars. Kama tantathiru nujumu, kama zinavyoenea nyota az-zuhur zenye kumeta, ala safhati samaa, katika uso wa mbingu, yani kama zinavyoenea nyota ndivyo darsa zilivyokuwa zimeenea. Qala farawa, basi akaanza kusoma, akapokea an Abi Huraira, akasoma kwa Aba Huraira, wa Abdullah ibn Umar, akasoma kwa Abdullah ibn Umar, wa Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, wa Abdullah ibn Zubair, na akasoma kwa Abdullah ibn Zubair. As-sahabiyun ajib. Wa Abdullah ibn Ja'far, akasoma kwa Abdullah ibn Ja'far, wa Abdullah ibn Khabbab, akasoma kwa Abdullah ibn Khabbab, wa Rafi' ibn Khadij, na akasoma kwa Rafi' ibn Khadij radhiyallahu ta'ala anhum. Wa Aslama, na akasoma kwa Aslama maula Umar ibn al-Khattab, ambaye ni maula wa Umar, wa ghairihim wa ghairihim, na wengi katika wanawachuoni aliopitia Bwana Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar, hata ghada imaman mujtahida, mpaka akawa ni imam mujtahid. Allahu tabaraka wa taala akampa tawfiki na wepesi, akawa imam min aimma. Wa asbaha min a'lami ahli zamanihi, na akawa sasa ni katika wataalamu wa juu katika watu wa zama zake, bisunna, kwa kuielewa sunna. Wa kana ar-rajulu, na alikuwa mtu yoyote wakati huo, la yuaddu rajula, hajulikani kama mwanamme, kama mtu indahum, kwa wao wakati huo, hata yutqina sunna, mpaka awe anatabiki sunna vizuri, ndo anajulikana kwamba huyu na yeye sasa ameingia katika wanaume, huyu sasa yuko vizuri. Walamma iktamalat lishabi albakri, wakati zilipokamilia kwa kijana wetu mkakamavu, adawatul maarifa, vitu vya maarifa. Adawatul maarifa ni vitu vinavyomfanya mtu awe mtambuzi, na hivyo ni bulughu, ni nini nini na vitu vingine kal ilm. Vilipokamilia, aqbala nnasu alayhi, watu walianza kumwelekea, yaltamisuna indahu alilma, wakipokea na kutafuta kwake elimu, bishaghafin, tena kwa pupa kabisa, kwa pupa. Wa aqbala huwa, na yeye akawaelekea watu, wa aqbala huwa, na yeye akawaelekea alaihim, wale watu, yabdhuluhu, akawa anawapa lahum bisakha, tena kwa roho kunjufu kabisa. Sakha ni utoaji, yani sakha ni mtu kutokuwa bakhili, akawa na yeye anatoa bisakha. Wanasema wataalamu kwamba Abu Bakr ni Siddiqi hata watoto wake hakuna aliyefanana naye kushinda huyu kijana. Yani huyu mjukuu wake alifanana naye kila kitu, kila kitu, kila kitu. Na hii inawezekana mtu akazaa watoto wote wa kufanana, lakini akaja mjukuu wake watu wasiulize mtoto wa fulani huyu, kumbe mjukuu wake. Kwa hivyo alifanana naye kitabia, kimaumbile, kisura na kila kitu. Alikuwa ni Abubakar huyu radhiallahu, kama alivyofanana Umar ibn Abdul Aziz na Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Tayib, fakana yati masjida Rasulillah, basi alikuwa anakuja katika msikiti wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ghadatan, asubuhi, kila yaumi, ya kila siku, fi maw'idin, katika ahadi, la yukhlifu, wala alikuwa hakosi, haendi kinyume na ahadi. Fayusalli rak'atay, alikuwa anaswali rak'ataini, rakaa mbili, yuhyi bihima almasjid, ni tahiyatul masjid, anauamkia msikiti. Thumma ya'khudhu makanahu, kisha anachukua nafasi yake, amama khawkhati Umar, mbele ya dirisha ya Umar ibn al-Khattab, fi rawdati al-gharrai, katika uwanja mtukufu, baina qabri nabii salawatullahi wasalamu alayhi, baina ya kaburi la mtume, wa baina mimbari, na baina ya mimbari ya mtume alayhi salatu wa azkati. Na mtume aliashiria kwa wale wenye kitabu nambari ya pili hapo, yani baina qabri nabii wa mimbari, baina ya kaburi na mtume na mimbari yake, wa makano mubarak, ni sehemu tukufu ile watu wanaokwenda wajitahidi. Haithu yaqulu nabi, mtume mwenyewe alisema alayhi salatu wasalam, baina baiti wa mimbari, baina ya nyumba yangu na mimbari yangu, basi raudhatun min riyadhil janna, ni miongoni mwa viwanja vya peponi. Na leo imejulikana kwamba kabri, kwa sababu ilijulikana kama nyumba yake ndo kabri. Hakuwa na nyumba kubwa Mtume alayhi salatu wasalam, alikuwa na kichumba kimoja tu. Kwa baina ya chumba chake na hapa, baina ya chumba chake mpaka membar, basi ni raudh min riyadhil janna, ni miongoni mwa viwanja vya peponi. Qalahu nabi alayhi salatu wasalam, hadithi sahih. Qala, akawa anachukua sehemu yake, anakaa kama sheikh sehemu yake hiyo. Fayajtamiu alayhi tulabu alilmi, na wanakusanyika wanafunzi min kulli makanin, kutoka kila sehemu. Wayanhaluna min mawaridihi, na wanakunywa katika elimu yake alazba, iliyokuwa tamu, alazba almusaffati, iliyokuwa safi, ma yamlau nufusa, kiasi ambacho zinajaa nafsi, alatsha riya, yani ma yamlau nufusu alatsha, elimu ambayo inajaza nafsi za wenye kiu, riya, shiba. Yani mtu anakwenda anasoma na anafaidika. Walam yamdhi tawil waqti, na haukupita muda mkubwa, hata asbaha alqasimu, mpaka akawa bwana Qasimu huyu ibn Muhammad wa ibn khalatihi, na mtoto wa mama yake mdogo. Haikufika muda mkubwa mpaka akawa huyu kijana na mtoto wa mama yake mdogo ambaye ni Salim ibn Abdullah ibn Umar. Hawa sasa wakawa imamai almadinati, ndiyo maimamu wawili wa pale Madina, almawthuqin au almawthuqain, afwan, almawthuqain, wanaofahamika kwamba maimamu wawili wakubwa wa Madina ni Qasim na Abdullah, Salim, afwan, Qasim ibn Muhammad na Salim ibn Abdullah ibn Umar al-Khattab. Tayib, wasayidaiha, yaqulu wasayidaiha, na wakawa hawa ndio mabwana sayidaiha, wakawa ndio watukufu almutaaini, wanaotiiwa na kukubalika, warajulaiha, na wakawa ndio vijana wawili wa Madina, annafidhaini, wanaopitisha rai na kila jambo. Kwa hivyo wakategemewa kiasi fulani katika sehemu ya Madina. Qala ala raghmi, pamoja na kwamba min annahu lam takun fi aidihima walayatun wala sultan, pamoja na kwamba hawakuwa na cheo kwamba pengine ni mkuu fulani, wala hawakuwa watawala, lakini walikuwa wanaheshimika. Yaqul imam ala raghmi, pamoja na kwamba min annahu lam takun fi aidihima, hakukuwa katika mikono yao walaya, ukuu wa mkoa wala wa wilaya, wala sultan, wala hakukuwa na utawala, yani ukhalifa, lakini walikuwa wanaheshimika. Faqad sawadahuma, kwa hakika waliwakubali. Sawadahuma yani jaaluhuma sayyida, waliwafanya ni watukufu, ni mabwana, waliwatii. Faqad sawadahuma, kwa hakika sawadahuma yani jaaluhum saad, yani amarahuma. Faqad sawadahuma, waliwafanya ni maamiri annasu, watu wa Madina. Lima kana yatahallayani, kwa vile walivyokuwa wakijipamba bihi minattuqa walwara, kwa vile walivyokuwa wakijipamba utukufu na uchaji. Kwa hivyo watu wakawafanya hawa ni viongozi wetu. Wama yahmilanihi, na kile walichokibeba fi sadraihima, katika vifua vyao, min alilmi walfiqhi, katika elimu na fiqhi. Wama yazdanani bihi min azuhdi, na kile ambacho wamezidisha wao, yani wamezidi katika zuhud. Zuhud ni kuipa mgongo dunia, katika zuhud, bima fi aidi nas, kwa yale yaliyomo katika mikono ya watu. Na Mtume aliashiria hivi, Kwamba izhad bima fi aidi nnas yuhibbuka nnas, fanya zuhudi na walio nayo watu, watu hawatakuwa na ugomvi nawe basi. Lakini ukiwa huna zuhudi na waliokuwa nayo watu, basi patakuwa hapa kaliki. Kwa hivyo walikuwa na zuhudi na wanavyovimiliki watu, waraghbati bima inda Allahi tabaraka wa taala, na walikuwa wanapenda yale yalionayo Mola jalla wa ala walipate katika jazaan hasana wa mau'idan tayyiba wa jannati an-na'im. Kwa hivyo walikuwa wanapenda sana kujikurubisha kwa Allahu tabaraka wa taala. Hawa mabwana wawili insha Allah tusimame hapa, tumwombe Allahu tabaraka wa taala tawfiki, atusamehe makosa yetu na tuingize katika janna bisalamin. Hawa wote jamani walikuwa ni vijana waliofanya juhudi sana, na Allahu tabaraka wa taala akawapa juhudi zao, lakini tunaona ni wajukuu, ni chachu ya wajukuu wa watu wakubwa. Yani huyu ni wa Abu Bakar ni Siddiq, huyu ni wa Umar ibn Khattab. Haina maana kwa, bali lazima tuseme kwamba wenzetu walikuwa wanaweka kumbukumbu sana, yani walikuwa wanajitahidi sana kurithi urithi wa Mtume alayhi salatu wassalam. Tazawwajul walud alwadud, oweni wanaozaa sana, wanaopenda sana, yani mpanzi insha Allah, ili Mtume akajikithirishe na watoto siku ya Kiyama. Huwa mara nyingi nasema kwamba watu wajitahidi sana kuoa, wazae sana, isifike wakati watu wakatumia madude ya leo, madonge na vitu vingine. Acheni watu wazae, wewe tuongeze, wakiona watoto wa haba ongeza wengine, ili mradi ukipata watoto 10, 20, 30. Msitu Anas ibn Malik alikuwa na watoto 80 na watoto 80 na watoto 80 wengi. Lakini mara moja aliingia maradhi Madina, walikufa zaidi ya watoto 70 kisu kimoja. Sasa wangekuwa ni watano je? Wana tena. Kwa ni mambo haya muhimu sana, wallahu musta'an. Tuombe.